Nini bwana wewe?
Ni matatizo ndugu yangu.
Watu tunatiana pressure bwana, unanitisha saa hizi nani mchana wote ule aisee.
Watanzania wananikimbiza, wanajua mimi bado nauza vumbi la Kongo.
Kimaro unazingua bwana. Ina maana kwani hujaacha kuuza vumbi la Kongo?
Nimeacha, serikali imekataza, lakini bado wakiniona wanajua mimi bado ninayo. Sasa wameenda kunisemea kwa serikali, serikali inanitafuta.
Nisikilize nikwambie. Sikiliza Kimaro. Vumbi la Kongo limeshapigwa marufuku. Sasa hivi tunapiga mademu chuku chuku. Ndio maana sisi pia tumepunguza nauli. Tulikuwa tunawapa nauli 30,000 kwa sababu tunajua tuna kitu cha kuwakomoa. Sasa hivi tunawapa nauli 8,000 kwenda chini. Kwa sababu tunapiga chuku chuku.
Sasa tunaishije? Tunaishije wakati sisi tulikuwa tunategemea ile vumbi ya Kongo, tukiuza tunapata mhela, tunafanya maisha.
Sio nyinyi tu mnategemea vumbi ya Kongo muuze mpate mela, na sisi pia tunategemea vumbi ya Kongo ituletee heshima. Sasa hivi tumeanza tena kudharaulika. Tushaanza kutengwa sasa hivi wa Kinondoni, wa Ilala.
Ongeeni basi na serikali yenu turudishe.
Vumbi eh?
Ongea na serikali ya Tanzania ifanye mpango sisi turudishe vumbi.
Mimi nafikiria kama vile tuongee na serikali wapunguze bei ya ndege. Wakipunguza bei ya ndege, mtu kama una demu wako unapanda ndege unaenda Kongo unapaka vumbi. Alafu unapanda ndege unarudi kuja kupiga show huko. Vumbi lisije huku, tulifuata huko kwetu tukalipakie kule kule.
Lakini mimi nitakuwa sijapata hela. Mimi ndo wakala, naleta hapa, mnawapa mnyia, mnakutumia, mimi napata mahela, naingiza hela mfukoni.
Wewe uwe dalali wa ndege tu hapo inatosha. Umekuja na mchongo gani kwanza? Maana umekuja mimi mpaka yani umeanza kunitia pressure.
Nina mchongo lakini amani sina, nakimbizwa barabarani nikikimbia hivi. Mkongo, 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 Mkongo. Sasa sina amani.
Hebu bwana, hebu kwanza nipe huo mchongo kwa sababu wewe Kimaro una maneno mengi sana.
Basi hamna shida. Sasa kuna ile mbusi, mtu mkubwa, mtu ya Kongo, mtu ya watu, mtu ya Pakungu, iliyokuwa inanipa vumbi na kuja na wauzia nyie.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi imeacha ile kazi, sasa hivi iko tafuta miradi mingine huku Tanzania.
Aha, kama mradi gani yani?
Imeniambia nitafute eneo inataka ije iwekeze. Sasa ile juzi iko niambia iko uza hii nyumba.
Nilikwambia hii nyumba hii nataka niuze hii. Niuli zangu kule Vikindu.
Jambo zuri sana. Jambo zuri sana, umeongea mpaka mimi mwenyewe hadi amani inakuwepo. Vumbi mimi basi tena.
Ndio. Ushakuwa dalali wa nyumba sasa.
Sio dalali bwana, Kongo hamna madalali.
Okay,
Sasa hiyo bosi yangu ni mtu. Ni mtu ya watu, ni mtu yenye hela.
Na miela na Kongo nasikia kuna miela huko watu wana nani kule. Wanakuwa na madhahabu, maalimasi. Nasikia wana miela hatari. Kwa hiyo huyo mtu anataka nyumba.
Iko fuga hadi nguruwe, iko fuga hadi ngedere, nyani, nani, paka paka, hawa ni kitoweo kizuri sana.
Kwa hiyo Kongo wanakula mpaka paka.
Kila kitu iko kula. Mwenyewe kinona nona hivi eweza kukaanga kabisa.
Ndio nisikia hata watu wafupi wanaliwa ndio maana ukaja huku.
Nimekimbia tokea mimi, ndio maana napiga dili zangu tokea huko.
Ndio.
Lakini achana na hiyo. Ile mtu, ile mbobosi yangu inataka ije inunue hii nyumba, itajenga godown.
Hapa. Bwana mtaa utawaka, utachangamka mtaa.
Sasa nisikilize sasa, dili linakuja hapa hivi.
Ndio. Ndio.
Wewe unaona shilingi ngapi hii nyumba?
Hapa hii milioni 5, hii 5. 5 unakula hapa. Unaonaje 5 hapa?
Fanya hivi. 5 ni ndogo, yule mtu ina hela. Mimi nitapanga itatoa milioni 30.
Safi.
Hiyo ni pamoja na kiwanja.
Safi.
Kwa hiyo sasa usije ukaleta tamaa. Wewe unataka milioni 5, mimi nitakupa milioni 15.
15 hapo sawa.
Nakupa 15.
Nikajua 5 milioni.
Kwa hiyo unapata 10 ya ziada.
Sawa, hapo sawa.
Hesabu si imekaa vizuri?
Safi, yani safi kabisa. Hapo haina kipengele ndugu yangu.
Kwa hiyo niachie mimi kila kitu, iko kuja naye hapa, iko salimisha nyumba. Hii nyumba ni mzuri kama itapenda, kwa sababu ile bosi yangu iko amini mimi mpaka nipa mimi tengeneza wateja wa kununua vumbi, iko amini mimi sana.
Ndio.
Kwa hiyo nakuja naye hapa, atakachosema mimi nitakuambia wewe uwe na amani.
Sawa. Haya.
Mimi ngoja niende.
Basi unamleta saa ngapi?
Mimi naenda kuchukua sasa hivi, ndio maana nimekuja hapa nikajua usije kukuta umeshaiuza nyumba.
Basi wewe nenda, kamlete. Kamlete.
Hii ni vitu ya watu, iko fahamika.
Kamlete tuelewane.
Amani, amani.
Amani. Kimaro muuza vumbi la Kongo sasa kahamia kwenye udalali wa vijumba na vibanda. Mama Kibiki. Mama Kibiki.
Nakuja.
Njoo hapa kuna mchongo. Wewe njoo kuna mchongo umetiki. Weka kalio hapa.
Ehe.
Nakwambiaje? Kuna mtu kapenda hii nyumba. Unamjua yule mkongomani yule boss Kimaro?
Eh.
Kaenda kuleta mteja hapa. Mteja akatoka Kongo ana migodi ya almasi. Anakuja kununua ili banda. Tunahama tunarudi Vikindu.
We huo mchongo kweli au mchongo ma?
Mimi nishakutania. Si nilikwambia nitakupa mimba. Si nimekupa.
Nicheke kwanza.
Na utani mimi.
Eh.
Mimi nikikwambia nakupa nakupa.
Basi kama itakuwa mchongo kweli wa maana, itakuwa vizuri, lakini kama ndo michongo yenyewe michongo.
Kwa wewe nisikize mimi. Mimi ndo naelewa huu ni mchongo. Na huu mchongo umeshatimia mpaka tunavyoongea hapa ni mchongo fresh.
Haya. Kwa hiyo anakuja lini? Kesho?
Kaenda kumchukua mteja sasa hivi.
Sasa hivi.
Do.
Haya.
Wewe kumbe unaongea vitu vya mbali, wakati mimi nataka nakwambia vya hapa. Yaani kama hivi. Milioni 15 hapo hiyo. Kule tunajenga nyumba nzuri, tunapiga hadi madirisha vioo.
Ndio.
Windows.
Bonjour, bonjour.
Ah, wow.
Bonjour.
Bwana Kimaro, karibu.
Asante sana, asante sana.
Karibu bwana.
Mama mkubwa, mambo vipi?
Karibuni. Oh. Poa.
Sasa Kimaro, twende kwa hapa kwenye kivuli maana huku hamna sehemu kukaa. Hapa kuna mabenchi hapa. Njoo tukae kwa hapa.
Hakuna shida, hakuna shida.
Njoo mke wangu.
Bonjour baadaye.
Njoo kwa hapa. Kae kwa hapa, yes. Kae kwa hapa. Oh. Mgeni wako. Kaa hapa mke wangu.
Oi, utandondosha sasa.
Ehe, niambie bwana Kimaro.
Bonjour, bonjour again.
Do, ndugu yangu ongea tu Tanzania lugha, language.
Mugeni yenyewe nimekuja nayo hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo nimeionyesha kwamba nyumba yenyewe ndio hii. Kwa hiyo na yeye ataongea kwamba ameionaje.
Okay. Baba, anakwambia nyumba ndio hiyo. Karibu sana.
Ok, merci beaucoup, je vous remercie. En tout cas, je vois cet endroit, en tout cas, quand même, ça va, ça va. Ça me plaît.
Kasema hii nyumba imekuwa eneo zuri sana.
Ndio. Ah,
Mmejaribu kuweka na kivuli, lakini yeye ataweka kivuli cha kisasa.
ndio.
Oui, et puis je vais vous acheter à 40 000 dollars.
Kasema kwamba bei aliyoitaja ataongeza, atafanya milioni shilingi 50.
Ndio. Milioni 50.
T shillings.
No.
Hela nyingi.
Kutoka 30 mpaka 50. Tunauza milioni 5 hii imekuwa
Je vais changer cet endroit. Je dois construire une grande maison. Je dois construire une grande maison que ça soit mieux.
Kasema kwamba wewe na mke wako mtaishi mazingira mazuri endapo tutafanikisha zoezi hili.
haina shida, hilo lishafanikiwa.
Hiyo imepita.
Uongo mke wangu.
Imepita kabisa kabisa.
Limepita nyinyi, hesabuni tu mchele, mmeubeba wapi?
Ok, je suis très content. Namona ke bato bazokota kota quartier na linga yango nde mingi omona ke ba nzinga nzinga wana eza quartier mwana bidonville na kati.
Zina zina. Amesema kwamba tunatakiwa tuingie ndani tukasaini huo mkataba.
Mkataba.
Huko mnasema mkataba, mnasema hati ya nyumba, hati.
Ndio hiyo hati mkataba tunasaini tu. Mbona haina shida?
Kwa sababu hapa hili ni dili kubwa, linaweza likaleta matatizo kwetu na nyie pia. Kwa hiyo tuingie ndani pale, kama hautojali tukasaini.
Sasa Kimaro, muulize hiyo hela kabeba wapi? Mbona mfuko wake haujatuna?
Jogi da dollar.
Oh, j'ai les dollars, ça est sur le banque. On doit signer, je vais faire un compte et puis tu dois récupérer là-bas.
Kasema tunaenda, anaenda benki, anaenda kudeposit, kuweka. Kwa hiyo mtapata cheki
Ya benki.
Utakapoenda benki utakuta muhela imejaa mudola mudola.
Mke wangu tusipoteze muda tukasaini. Nani mkataba uko wapi nini mkataba?
Mkataba huyo hapa, tunataka hiyo hati.
Yo iko ndani, twende tukasaini.
Karibuni ndani.
Karibuni jamani, karibuni sana. Karibuni sana ndani. Tusaini huo mchele, miela, mpunga.
Mwisho tu utabaka tusikie.
Karibuni, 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 karibuni. Karibuni. Karibuni, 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 karibuni. Tusaini. Ah. Na. Bwana Kimaro.
No, mke wangu.
Basi mimi baada ya nusu saa tu vinaenda benki kuongea salio.
Hamna shida, kila kitu kiko tayari, iko toka hapa, iko kwenda weka kabisa.
Basi sawa. Bonjour, bonjour.
Ah, bonjour, bonjour, ça va?
Bonjour, ah, bonjour.
Unaelewa ndugu yangu.
Baba.
Kama Kihindi.
Haya Kimaro.
Tutaonana.
Bonjour, bonjour.
Ujubu dakana he.
We, ne ibareke tendo karage.
Mimi nimesha hoi.
Zinde kimereja. Bonjour, bonjour.
Ila mimi nafanya kwenye hela.
Kanilete nani nilete kahawa. Kahawa pakti, nenda kanichukulie sasa hivi dukani.
Nataka sasa hivi. Haya mume wangu.
Chapu.
Nakuja sasa hivi.
Nakusubiria hapa. Nilete kahawa kwanza nipunguze mapigo ya moyo, milioni 50 naingia. Ah.
Yaani nakwambiaje, ili dili likikamilika hili tunapiga hela ndefu kishenzi yani.
Sasa watu tunafanya kuwa pasu pasu.
Pasu pasu.
Eh?
Kile kinyumba kile unafikiri hata tunauza hela nyingi, basi tunapata milioni 10 pale.
Kabisa.
Tukipiga tano tano.
Sasa wewe subiri, inatakiwa tuambiane ukweli, eh?
Ngoja kwanza tukaa hapa tuongee.
Tupange vizuri.
Inakuwaje?
Eh. Sasa nataka tunafanya pasu.
Pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu.
Milioni 5 mimi.
Eh.
Sema mimi ningekula milioni 6.
Bana, mimi nimefanya kazi kubwa kwa sababu mimi nishatambulisha kwamba mimi ni yule bosi. Kwa maana wananikubali mimi. Wameelewa?
Basi hamna shida.
Ndio kitu inatakiwa kwa sababu tunatakiwa mimi nichukue milioni ngapi? Milioni 6. Wewe unachukua nini? Milioni Nimehangaika vipi?
Milioni 5 5 bana, wote tumehangaika.
Huko ndio wananikubali mimi kwa sababu wanajua kama mimi ndio yule yule bosi, kwa sababu wewe washajua kama wewe ni dalali.
Ila likija dili lingine mimi nalichukua mimi. Mimi ndo nachukua 6.
Si mimi ndo naelewesha vizuri kujua mimi naongea Kifaransa, naongea Kikongo.
Basi mimi cha kufanya kwenye milioni 10. Hatuuzi tena milioni 10, nafanya 11. Wewe ukichukua 6 mimi napata 5.
Kweli?
Hiyo 4 mimi napeleka wapi sasa? Nimehangaika hivyo.
Ah, hamna shida basi. Itakuwa vizuri.
Sawa hapo.
Itakuwa vizuri. Watu tunafanyaje?
Kuna mtu alikuwa anataka nyumba juzi.
Yeah.
Nyumba ambayo anaweza kaenda kaitengeneza.
Wewe, tulia, tulia.
Eh, petit, petit.
Unaenda.
Peti ya nyokwe.
Sisi kwa petit.
Nini?
Petit, subiri.
Wewe kumbe unajua Kiswahili?